Unaendelea kutazama Sema na Citizen na mada kuu hii leo tunazungumzia kuhusu ugonjwa wa nasuri na mahangaisho ambayo wanawake wamekuwa wakipitia hasa kwa wale ambao wanaenda kujifungua kupata ugonjwa wa nasuri ama kupasuka kwa njia ya kizazi. Na hapa nilipo niko tu na madaktari wawili kutoka eneo hili la Kwale watuelezea je, wakaazi ama wale ambao wanaugua ugonjwa wa nasuri hasa kina mama wana mtazamo gani kuhusiana na ugonjwa huo, kwa sababu wengi huchukulia kwamba ni dhana tu za kiuchawi. Mwanzo Daktari Geoffrey, nataka tu tueleze kwamba huu ugonjwa wa nasuri ama fistula ni ugonjwa gani haswa?
Ugonjwa wa nasura ni ugonjwa ambao haswa huathiri akina mama wakati wanapokwenda kujifungua, alafu pale wanapochukua muda mrefu kujifungua, so waweza pata kuna wakati njia ambayo mkojo hutumiwa kutoka na pahali choo ambacho kutoka, unapata kunakuwa na mpasuko, alafu kukiwa na mpasuko unapata anaweza tumia njia moja yote, choo na mkojo watokea kwa njia moja, ama mkojo na choo yatokea kwa njia moja. So mpasuko sio dhana ya kichawi, iko na uathiri akina mama. Yes.
Na wale wagonjwa wale pengine umepata mama amekuja kujifungua alafu amepata ugonjwa kama huo, amepata changamoto kama hiyo, anakuambia, ukimwambia hii anaweza kutibiwa, alikuwa anakuambiaje?
Wengi walikuwa wanasema hii ni uchawi, nisharogwa, lakini nikienda kule nyumbani nitatibiwa. So wanapokwenda nyumbani wakirudi wanakuta wanakuja kama hiyo wameathirika zaidi. So mimi nawaambia hiyo si uchawi, yaweza tengezwa, ukienda kutafanywa upasuaji na itarekebishwa. So wasio wakati kule nyumbani wadhani haiwezekani, inawezekana.
Asante, asante Geoffrey. Acha kwa kifupi niweze kuzungumza na Daktari Bob Odhiambo. Utueleze, umetuambia kwamba ugonjwa wa nasuri sio tu ule wa kina mama ambao wanaenda kujifungua. Kuna sampuli mbalimbali ama kuna aina mbalimbali ya ugonjwa wa nasuri. Pengine ni aina gani na gani ambao watazamaji pengine wajue?
Sasa aina ya fistula huwa ni aina mingi.
Angalia kamera.
Kunaweza kuwa na either vaginal fistulas ama kunaweza kuwa na anal fistulas. Na hizi zote zinaletwa na aina na mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, mama anaweza kuwa labda katika wakati wa kujifungua kunakuwa na prolonged labor ama zile matatizo ya wakati wa kujifungua, ama pia wakati fulani kunaweza kuwa na trauma, maybe mama amepata ajali ama any severe injury, so kunakuwa na trauma and then hiyo pia inaweza tena ikasababisha apate hiyo maradhi ya fistula, ama kunaweza kuwa na maradhi ya saratani. Kwa mfano maybe kuna saratani ya kizazi ambayo itacomplicate baadaye atapata fistula, ama even colon cancers. So hizo zote na maradhi mengine pia kama like maybe prolonged diseases kama maybe Crohn's disease ama any other severe GI diseases. So hizo zote zinaweza zikamsababisha mama aweze kupata maradhi ya fistula. Na vile mwenzangu amesema, matibabu huwa yako. Sio kwamba mama akipata fistula hawezi kusaidika. Kuna aina tofauti, aidha anaweza kufanyiwa upasuaji ama wakati fulani unaweza anzisha conservative management ambayo ita involve matumizi ya madawa kama antibiotics, maybe na painkillers, lakini kisha baadaye atahitaji kufanyiwa upasuaji ambayo inaitwa maybe fistulotomy, ambayo itakuwa ni kurepair ile fistula ili mama aweze pia kuregea hali yake ya kawaida.
Hapa Kwale hayo matibabu yapo kweli?
Kwale ni sehemu kubwa. Kuna aina ya hospitali ya rufaa ambayo ni Kwale County Hospital, inaitwa Msambweni County Referral Hospital. Matibabu kama haya ya operesheni yaweza kupatikana, na pia nafikiri kuna hospitali ya Kwale District Hospital, pia kuna theaters na maradhi kama haya yanaweza kufanyiwa marekebisho.
Na pengine okay, mtu tu wa kawaida fistula ashika kina mama peke yake ama paka wazee kama sisi?
Commonly itashika commonly kwa wakati mwingi huwa inapata kina mama, lakini hata the male counterparts pia wanaweza kupatikana, kwa sababu tukisema trauma inaweza involve mtu yeyote, na tukisema colon cancers inaweza involve mtu yeyote, lakini mara nyingi inapata wanawake kwa sababu yale ambayo yanakuwa ni kama common causes huwa ni associated na matatizo ya wakati wa kujifungua, lakini even the males pia wanaweza kupata maradhi ya fistula.
Kwa hivyo ukipata pengine bahati mbaya upate ajali kama mwanaume unaweza pata fistula.
Unaweza pata anal fistulas ambazo pia ni aina ya fistulas ambazo zinatokea, na pia maradhi kama saratani haishiki wanawake peke yake, inaweza shika pia wale kina baba.
Haya, asante. Umesikia kwamba basi fistula si kwa kina mama pekee ambao hupata, kwa sababu hata kama mwanaume pengine bahati mbaya ukipata ajali ama pengine upate saratani, basi huenda bahati mbaya utaweza kujipata upate ugonjwa wa fistula ama nasuri. Lakini kwa hayo yote basi ugonjwa wa nasuri uko na tiba kupitia upasuaji. Na kwa sasa wacha tuelekee katika kaunti za Taita Taveta na Bungoma tusikize wakazi kutoka kaunti hizo husika wako na yapi kuhusiana na ugonjwa wa nasuri. Je, wako na dhana za kichawi kama kaunti ya Kwale ama wao wanaamini kwamba tiba ipo kwa ugonjwa wa nasuri?
Ugonjwa huu umeathiri sana watu wa mashinani kwa sababu ya kukosa kuhamasishwa. Yale mafunzo hawajapata bado. So ni vizuri kama serikali ingetengeneza vikundi vya kuhamasisha akina mama na pia hawa wasichana wadogo kuhusu ugonjwa huu wa fistula, na pia wafunzwe kuhusu madhara ya ukeketwaji na mimba za mapema.
Wakati wasichana wadogo wanapopata mimba, especially underage, huwa wana rahisi sana kushikwa na huo kupatwa na huo ugonjwa ama hiyo shida ya fistula, kwa sababu njia yao ya kizazi huwa mara nyingi si ni kidogo. Kwa hivyo wakati wanapozaa, ile njia mara nyingine inapasuka zaidi kwa sababu ya ile hawana nguvu ile ya kuzaa.
Sisi wanaume pia hatufahamu ugonjwa, unakuta inashika hata wake zetu na tunakosa kuelewa ni ugonjwa aina gani, tunawakimbisha hospitali bila hata kujua huu ugonjwa ambaye tunge prevent na mapema. Na sana sana hata ukeketaji wa wasichana pia inachangia huu ugonjwa. Kwa hivyo ni ugonjwa ambaye imejificha sana kwa sisi wananchi.
Na kuongea juu ya nasuri, kwa kimombo inaitwa fistula, na kitu yenye kinachangia sana ni umaskini, poor nutrition, na wamama wakipata watoto wakikuwa bado hawajafika umri. Pia kitu kingine kinachangia sana sana ni wamama kuzalia nyumbani, ya tunaitwa kutumia unskilled labor. Okay. Wanawake wakikuwa wajawazito, ni vizuri waende kwa kliniki wafunzwe, wanaita danger signs. Kwa sana sana hiyo mimba hiyo delivery ikidelay inachangia.